Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kamathalu shaitan idh qala linsanu kufra falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Wa qala rasulillahi nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallam alaykum bila ilaha illa Allah wal istighfar akthiru minhuma fa inna iblisa qalu ahlaktu an-nasa bidhunubi wa ahlakuni bila ilaha illa Allah wal istighfar falamma ra'aytu dhalika ahlaktuhum bil ahwa'i wa hum yahsabuna annahum muhtadun. Sadaqa Allahu al-azim wa sadaqa rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza kukutana tena katika mwezi wa baraka, nuru, nao ni mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao unalea viwiliwili, nafsi pamoja na roho, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameleta ndani yake mnakuwa mna manufaa mengi. Mwenyezi Mungu alisema wa antasumu khairu lakum in kuntum ta'lamun, kama itakuwa ni bora zaidi kwenu nyinyi, basi ni bora zaidi kufunga. Ubora zaidi uliokuwepo kwenu nyinyi ni kufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua, ni chaguo letu. Suala zima la kufunga ni chaguo letu, kama Mwenyezi Mungu alivyotuchagua kwamba sisi wanadamu tuwe makhalifa, na Mwenyezi Mungu akachagua mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi iwe ndiyo chaguo letu. Na Mwenyezi Mungu amejalia ndani yake kukawa kuna kheri nyingi sana. Ndio maana akasema wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na kama mtafunga na kama itakuwa nyinyi mmewekea hasa kwamba hii ndiyo ibada na ni jambo ambalo si la kuleta uzito katika nafsi, ni jambo ambalo tukahisi kwamba kweli sisi tutafunga kwa ajili ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndiyo mafundisho kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mwenyezi Mungu anasema khairul lakum, hilo ni jambo bora zaidi kwenu nyinyi. Hili ni jambo bora zaidi kwetu sisi, in kuntum ta'lamuna, ikiwa kama sisi kweli tunafahamu. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa kama sisi kweli tutakuwa tunataka kuelewa. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, kwa hiyo katika mtiririko baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo inshallah tutalizungumzia suala hili kabla hatujenda huko tulikoanzia katika mwanzo ya ufunguzi. Tumeanzia, kuna mambo tuliyataja na ndani yake tukamtaja kiumbe anaitwa sheitani. Kiumbe anaitwa sheitani tutambagua kidogo, alafu tutaelezea na habari zake. Lakini kwa vile tuko katika mwezi wa Ramadhani, basi lazima kwanza tuyavute yale ya Ramadhani, halafu tuzungumze vituko vya sheitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nyie na sisi sote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kumaliza salama hadhara yetu na tuweze kufahamiana na tuweze kuyafanyia kazi. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, sasa tuchukue katika kauli moja. Kauli moja tuipeleke kwenye kauli nyingine. Tuchukue kwenye kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, kama mtafunga ni jambo bora zaidi kwenu nyinyi kama mtakuwa wajuzi wa kweli kweli. Ina maana anokimbia kufunga na hana dharura yote, inaonyesha wazi kwamba huyu si mjuzi, haelewi yalokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tena ni mpumbavu na mjinga. Lakini atakayefunga kwa udhati na kuelewa kwamba hili jambo lina ubora, basi huyu itakuwa ni mjuzi na yeye amefahamu nini kheri. Kwa hiyo tuende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na yeye tukamate kauli yake, kwa sababu watu wanafikiria kusikiliza kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni suna. Leo hapa nataka nibainishe kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si suna. Kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni faradhi. Lakini kuna matendo aliyoyatenda tukaiga baadhi yake yeye alifanya kwamba ni suna, na baadhi yake akafanya ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu asibakie tu hii ni suna ya Mtume, lakini kuyachukua yale ya Mtume ni faradhi, lakini kutekeleza yapo ya suna. Kwa mfano, ili uweze kuelewa kama kuyachukua ya Mtume maneno yake tu kwamba ni faradhi, wala si hiari yake kwamba Mtume anazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu au anatoa dawa au umeikamata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukaisoma ukafikiria yale yanozungumzwa pale, ikawa tena wewe unasema kwa vile Mtume kayasema haya maneno ni suna. Maneno aloyazungumza Mtume kwa sababu hayatoki kwa tamaa yake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Mwenyezi Mungu anasema huyu hazungumzi kwa matamanio yake, ina maana yale maneno yake ni faradhi kuyasikia wengine. Sasa yategemea lile analolifundisha likiwa la suna au la faradhi. Sasa hapa mtu ndo anaweza kusema hii suna, hii faradhi, lakini kuyachukua yale ya Mtume maneno basi yasiwe kama maneno ya gazetini, yasiwe kama maneno ya nyimbo. Ina maana yoyote anawajibika kuyachukua maneno yalotoka kwa Mtume. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawekea kwamba si maneno matupu, alitutaka mpaka vitendo. Udhaifu wetu tu, vingine ndo tunasema hivi suna sijui nini, udhaifu wetu tu. Mwenyezi Mungu anasema wama atakumur rasulu fakhudhu, atakayo kupeni Mtume ndo yachukueni hayo. Wama nahakum anhu fantahu, na yale atakayokukatazeni basi mnawajibika muyaache. Ameaminika Mtume wa Mungu. Sasa ina maana mtu abakie hayo si maneno ya Mtume, tunataka Qur'ani. Basi maneno ya Mtume hazungumzi kwa tamaa yake, azungumza kwa amri ya Allah. Kwa hiyo maneno yake ni faradhi, yale amefaridhishwa yeye kuambia umma, na umma umefaridhishwa kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoa kalma. Akiitoa ile kalma, basi watu wanatakiwa waichukue haraka ile kalma, tena waangalie kwamba ni ibada ya suna ama ya faradhi, inafanywa vipi, hayo mengine. Lakini kwanza kuchukua maneno ya Mtume ni faradhi, wala mtu asije akathubutu kuyapa mgongo. Kwa hiyo kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi anazungumza hayo anayozungumza yanatoka kwa Mungu. Kwa hivyo aidha anaweza akaizungumza habari kutoka ndani ya Qur'ani au ikawa ndiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi kwanza tunawajibika kukichukua kile ambacho alichosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena hapo kwenye utekelezaji mtu inategemea mwenyewe jinsi hali yake alivyo. Atatizama, je, kwa ibada hii ikiwa ya faradhi hapa siwezi, nifanye nini? Itamwelekeza ile ile ilmu ambayo alopokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, itamwelekeza fanya hivi, fanya hivi. Kama huwezi kusimama ndani ya swala ya faradhi, basi kaa kitako. Kama huwezi kukaa, basi lala. Kama namna hiyo, mpaka mradi ile ibada iweze kutekelezwa. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, kuna mafundisho mengi. Sasa tuchukue kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sumu tasihu, fungeni mpate siha. Sasa hapa ndo panapogagaziko, hapa ndo panapo kindumbwe ndumbwe. Fungeni mpate siha. Tumefunga miezi mingapi? Nani mwenye siha?
Nani mwenye siha? Na wengi wao fikiria siha kwamba mtu mlangoni hapiti ndo siha. Si mtu tu kwa mlangoni hapiti, kuna maiti zingine haziingii hata kwenye jeneza. Sasa zina siha na mtu kashakufa. Ana siha? Kashakufa, siha kaipata wapi? Hanywi maji, hana chochote, mwili umekwisha habari zake, ameshafariki. Lakini unaambiwa watu wana jamani, kwa kutokana na hali huyu mtu si angepungua bwana, vitu vyote vimeshamaliza habari yake, angepungua, lakini jitu hilo eh? Sasa ndo tunaona siha, na pengine ukiambiwa habari zake kafa mgonjwa, pamoja na ugonjwa wake, lakini hilo limenepeana. Kwa hivyo hata kwenye jeneza inashindikana kuingizwa mle, anawekwa kwenye kitanda watu. Haijawahi kutokea haya? Ishatokezea, yapo, mbona yamefanyika? Sasa siha si unene kama wanavyofikiria wengine. Siha si unene. Siha hapa leo ndo tutaizungumza siha imegawanyika katika hali ngapi. Siha ni afya, ni suala zima la uhuisho. Mtu labda alikuwa na afya dhaifu, Mwenyezi Mungu akamjalia afya yake ikawa nzuri. Siha hii ukizunguka inakwenda katika mtandao mkubwa, ili tuweze kwenda sambamba na ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuitizame siha sasa alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuulizane, tumeshapata siha? Tumefunga miezi mingapi ya Ramadhani? Mbona bado tunaonekana sisi hatuna siha? Afya zetu mbaya. Haya, wengine ndio alhamdulillah wameshapata siha, bado wana siha. Unaweza ukajiona mimi sasa hivi na siha, au mbona nazidi kukonda tu na Ramadhani yote nguo na kamatia hivi, Ramadhani yote mbona nguo na kamatia? Hiyo ndo siha pengine. Hiyo ndo siha, kwa sababu ule unene ulikuwa ni wa vyakula vya haramu, yale mafuta yalokaa na mambo mengine kadha wa kadha, watu hawachagui halali wala haramu. Sasa huenda ikawa ponyo ukapoa, ikawa siha Ramadhani, umeacha kula vyakula vibaya, vyakula vyenye mashaka, sumu imeondoka mwilini, basi huenda ikawa siha, lakini bado haitakuwa siha. Kwa nini? Ikiwa nyoyo maradhi yake haijatibika, kwa sababu maradhi si homa tu, maradhi sio malaria tu, maradhi si labda mtu labda anajisikia vibaya tu ndo tukaona maradhi. Hakuna maradhi mabaya kama nyoyo kufa, kama nyoyo kuwa imejaa dhambi. Hayo ndo maradhi mabaya kabisa. Malaria unaweza ukapona, dawa zake zipo, lakini nyoyo ikifa, ikiandamishwa na upendaji wa utendaji madhambi, ikiwa inapenda kutenda madhambi, ikifikia muda Mwenyezi Mungu akaipiga muhuri, hata kama mtu atafunga hapati siha. Hata kama mtu atafunga hapati siha na haponi kwa magonjwa haya. Jamani, huwa tunasema milango ya toba haijafungwa, lakini tuogope sana, tuogope sana mtu kuja kupigwa mihuri katika nyoyo yake, maana inakuwa tena milango ya toba haijafungwa kweli, wa muda wa toba upo, lakini mtu anakuwa hana anachokisikia, hasikii chochote, kwa sababu muhuri hautokwenda tu kwenye nyoyo. Tutaelezea baadaye, lakini mwanzo wake unaanzia kwenye nyoyo, unakwenda muhuri wa Allah, si muhuri wa sheha. Muhuri wa Allah unakwenda mpaka kwa yule mtu, unagonga muhuri ule pa, ukishagongwa, na sio hivi ninavyosema, labda ndio unavogongwa. Anajua mwenyewe Allah anavogonga. Akishaugonga muhuri huo, huyo mtu ataafunge maishani. Kila Ramadhani anafunga. Kwani hatuwaoni watu kila Ramadhani anafunga? Mashallah, kila inapoingia Ramadhani anafunga. Wanaacha ulevi, lakini ikifika Idi ndo ile Idi yake pombe, Idi yake ulevi. Wengine wanaacha wanawake, wanasema mwanamke mie sasa hivi basi mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, lakini sikukuu yake au futari yake anaenda futari huko mchana tu anaachana naye, lakini usiku tayari wanasema Ramadhani mchana usiku kunong'onana, Ramadhani mchana usiku kutafunana. Hawa watu wana kauli kama hiyo.
Na kumbe unatakiwa uheshimiwe mpaka usiku wa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuheshimu usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wafanye ya halali. Haikuwezekana kwamba usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani watu tena ndo wafanye mambo yao, labda tena swaumu ndo basi. Ule unahesabika ni usiku wa siamu. Mwenyezi Mungu anasema yafanyike mambo ya halali, kwa sababu yale ya halali baadhi yake mchana tumeyazuia, baadhi yake yale ya mchana tumeyazuia. Kwa hivyo usiku tunafungulia, wayafanye hayo ya halali. Kuna mambo mchana Ramadhani ni halali, lakini mtu anafungiwa kuangaliwa twaa yake. Mwenyezi Mungu anatufungia mambo, hususani kwa mtu na mkewe wa ndoa. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, uhila lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasu lakum wa antum libasu lahun. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayasema hayo. Nyinyi mmehalalishiwa sasa, kwa sababu mchana inakuwa tabu mtu na mkewe kufanya tendo la ndoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna ruhusa hiyo. Kwa hiyo hapa kuna kipimo kikubwa kwa wanaume, maana sisi tunapimwa sana. Kipimo cha kwanza katika mwezi wa mchana vile vile huwa tunafungiwa hata mchana, na mwezi wa Ramadhani tunafungiwa jambo hili hata mchana. Kwa nini mwezi wa kula mchana tunafungiwa mchana? Mwezi wa kula mchana tunafungiwa mchana, wanawake wakishapata mambo yao. Wallahi mchana itabidi mwanamume amtizame hivi. Mchana kafungiwa ndani ya mwezi wa kula mchana, halali yake pia anaambiwa haramu. Tena mchana wala mume hakufunga na wala bibi hakufunga, wote wako dhahiri, lakini kuna amri ya Mwenyezi Mungu, kuna bendera nyekundu, kuna vita. Bendera nyekundu inateremka. Ikiteremka hiyo unaambiwa he, usende huko, kunapigwa mizinga. Sawa eh? Japo kama wale wahuni huchukua malimao na ndimu wakaweka sehemu za siri, wakakamua wakakamua ili wapate kuiba waume za watu. Maana wanaona suala hili ni upumbavu kufanywa wao kwamba wafike muda watoke ile damu ya hedhi. Basi wa baadhi ya wanawake wanaichukia, na tunasema pamoja kwamba ni uchafu. Alipoulizwa Mtume akaambiwa waambie hedhi ni uchafu. Pamoja na kwamba hedhi ni uchafu, lakini mtu hatakiwi kuchukia kwa amri hiyo. Leo wanatokea watu wanawake wanakula dawa hawapati hedhi, na wengine ndo wanafanya hayo mambo ya dawa za kienyeji yenyeji hizo, anakamulia ndimu, utafikiri labda anataka kunywa supu. Anakamulia ndimu, halafu anamwambia mwanamme njoo. Mwanamme anakwenda, wallahi inaleta ishara ishara ya damu na harufu mbaya. Ndo matokezo yake mwanamke huyo anapata matatizo ya sehemu za siri, na mwanamme vile vile anachukua wadudu fulani vile vile, naye anakosa mpaka nguvu za kiume, na wakati mwingine matatizo ya kuziba mkojo, na wakati mwingine matatizo hata ya gono, na wakati mwingine matatizo mbali mbali ya maradhi ambayo ya sehemu za siri, vidonda visivyopoa sehemu za siri, kwa sababu ya uhuni wanaofanya. Sisi tutawaeleza. Kwa hiyo hiari yao kuacha au kuendelea. Atakayeendelea na hayo kwa sababu ya starehe za dunia, basi huyo ameumia. Sasa tuangalie, je, nani kapata afya mpaka leo? Afya iko wapi na siha iko wapi? Na tukasema yawezekana mtu akafunga asipate afya, asipate siha. Na kuna wengine tumesema kwamba wamefungiwa kwa kupigwa muhuri nyoyo zao, hawana tena na mawasiliano na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wanakuwa wanafunga kimazoea. Ndio inapotaka kuja Ramadhani, hawa ndio mahodari wa kuvunja jungu na kuzua mitindo mbalimbali. Inapokuja Ramadhani, hawa ndio hodari kama ni wanawake wa kuvaa.
Mehuambia jamani, tuwe na tahadhari, tushapatikana sana kwa kudanganywa danganywa. Maana sie huwa tunapenda tukimuona mwanamke ana dini tuoe, tushadanganywa sana. Basi watu wameichukua dunia, wamejiwekea juu ya kichwa chao, na kitabu cha Allah wamekiweka chini ya nyayo. Hiyo ndo hali. Mwenyezi Mungu asema katika hadithi kudusi, Jala Jalalu anasema ya ibadi, enyi waja wangu, aanzalti kitabi, mmekichukua kitabu changu, tahta aqdamikum, mmekiweka chini ya nyayo zenu, warafa'tu dunya, na mkauinua ulimwengu, fasauka ruusikum, mkaweka juu ya vichwa vyenu, wala antum abrara, wala hamtakuwa watu wema nyinyi, bal antum abidu dunia, nyinyi mtakuwa ni watumwa tu wa huu ulimwengu. Sasa sisi ndo akina abidu dunia. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu na kuna abidu dunia. Abidu dunia tena hawa wako karibu na shetani, wanaongozwa na shetani hawa. Mwenyezi Mungu atunusuru na hayo. Sasa tuangalie sasa hawa ambao wasiopona kwa sababu ya Ramadhani. Sasa sio kila mtu tu anapata nafuu. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mwanamke ukasema alhamdulillah, namchagua kwa dini yake, si mwezi huu wa Ramadhani. Usije ukachagua, utakuja chagua bomu, utakuja pewa boksi, ukaona boksi hili labda lina viatu, kumbe ndani lina mashelisheli na yashawiva. Sawa? Nje limetiwa chapa ya viatu, na pengine ulikuwa una shida na viatu, natoa mifano kama hiyo eleweke. Lakini kumbe ndani ya lile boksi hamna viatu. Unafika nyumbani unafungua, na mguu wako ndo ushaweka kabisa ugeze, unafungua unakuta mashelisheli. Roho yako inasema ah, basi midamu nilikuwa nataka viatu nimeakuta mashelisheli, nitachemsha nile. Unayakamata vidole mpaka ndani pio. Basi kumbe hata kulika pia hayaliki. Basi nilipoona mashelisheli nikasema basi sijala hasara, nitakula japo haya mashelisheli yatanisaidia. Matokeo yake mpaka vidole ndani pure. Sasa kishakuwa chakula cha ng'ombe hicho. Hicho tena ni chakula cha ng'ombe. Sasa tuangalie habari nzima za kwamba kuna mambo huwa yanabadilika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu hufanya kujibadilisha kwa hadaa. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mwanamke ana nikabu, ukasema huyu labda ndiye. Mwezi huu wa Ramadhani usije ukachagua mwanamke kigezo chake dini. Wallahi wallahi utaumia. Wala usije ukachagua mwanamme ukaona shekhe, utakuja kupata tabu, uumie. Naona shekhe Ramadhani heshi hatoki kwenye madarsa tarawehe, naona safari tena natoa taarifa kwa shoga zako, wallahi nimepata shekhe. Ngojea we imalize hiyo Ramadhani, utamuona shekhe wakati wa Idi, wakati wa Idi show, maana inaitwa Idi show, tunamwonyesha nani Idi, tarabu zaidi, mabalaa balaa, mazonge. We tizama tu kama tumefunga kweli sisi inapofikia Idi. Hii inazungumza kwa ufupi tu, haijafikia muda wake wa kuyazungumza zaidi hayo, kwa sababu ndo tunakokwenda huko, kuna matayarisho zaidi ya haya. Lakini tuangalie kwenye suala zima la mabadiliko, na kuna watu wengine hawapati faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, kama mtafunga ni bora zaidi kwenu nyinyi kama mnakuwa ni wajuzi ama mnaelewa. Sasa tuangalie hapo, turejee tena kwenye siha. Ya Rasulullah, siha tutaipata wapi sisi? Kwa nini hatupati siha? Na wewe umesema siha imo, na huzungumzi kwa tamaa yako, unazungumza kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, tuambie ya Rasulullah, kwa nini sisi hatupati siha? Siha haipatikani watu kwa sababu wana matatizo ya hali mbili kwenda kwenye hali mbili. Wana matatizo ya hali mbili kwenda kwenye hali mbili. Wapi tutakamata? Turudi tena Mwenyezi Mungu aliposema Katika hiyo hiyo Suratul Baqara tuangalie Mwenyezi Mungu anatueleza nini. Anasema, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum adhabun alim bima kanu yakdhibun. Hapa ndo tutapachukua tuone kwamba ponyo halitofanya kazi kwa wengine. Ndio maana Ramadhani inakuja, Ramadhani watu wanazidi maasi. Wanaona ajabu watu, mbona maasi yanazidi? Ndani ya Ramadhani watu wanakamatiwa, ndani ya Ramadhani watu wanaiba, ndani ya Ramadhani watu wanachukua wake za watu, ndani ya Ramadhani watu wanakula futari za wajane kwa kupitia milango ya nyuma, wanajipenyeza penyeza, basi nitakuletea futari mchana, tena usiku tena nifungulie mlango. Anafunguliwa mlango, mtu anatega, utafikiri paka linataka kuingia ndani mwa watu liichukue vitu. Na mwanamke kakaa mlangoni, utafikiri trafiki. Njoo, njoo. Aje wapi? Motoni. Njoo, njoo. Aje wapi? Motoni. Na siku hizi kuna mtindo wa visimu, nikikupigia miskoli ujue barazani hakuna mtu. Maana wambea haya, hawa wambea, watu wa hapa wambea. Mbea nani? Wewe ndo mbea usotaka haki. Kwani angekuwa mumeo huyo angekukuta hayo? Angelikuwa mumeo wa ndoa hiyo shughuli yote ingekukuta. Kama si mbea wewe kitu gani? Unawaambia watu wa mbea, watu wamekaa barazani kwao, wa pengine wanazungumza mambo ya maana, wanafanya mambo ya maana na hawaondoki. Hawaondoki, wanataka kushuhudia dhambi zako. Na wallahi kama watu wanagundua msiondoke barazani. Makusudi kwa kumkinga mtu kama huyo. Unaweza kutafuta hikma eti wakati mwingine mkilijua jitu fisadi na linaona haya kwa watu, halimuonee haya Mwenyezi Mungu, likiona watu ndo linajificha. Mnakaa, wengine wanakaa mlango wa nyuma, wanatafuta kukaa huko huko mlango wa nyuma, kikundi wanakikuta kiko mlango wa nyuma na kikundi kiko barazani mbele, fisadi hana nafasi. Abakia, na nimezongwa, anamwambia nimezongwa, wala huku nyuma kuna watu na nimeona ajabu, ndo kwanza leo akae huku nyuma. Huwa hakuna kawaida hiyo huko. Mbona na wewe kawaida hiyo ulikuwa huna wewe, mbona umebadilika? Na waambea watu wa mtaa huu, wallahi ukija muhadhara mimi nataka ije zungumzwa suala la umbea tu nipate nione raha. Utazungumzwa umbea na zinaa unaoifanya. Fisadi mmoja wewe. Lazima. Maana wengine hujile kutuletea maombi. Jamani nataka umbea leo uzungumzwe. Maana wamezidi, kumbe yeye ana yake hataki yasemwe. Wallahi tutausema umbea na zinaa tutaisema kwamba mbaya, haifai. Na uchawi na ulevi, yote tunayotakiwa tuyaache tutayazungumza, na yote tunayotakiwa tuamrishwe kwamba tuyafate, basi Mwenyezi Mungu atatupa yakini tutaweza kuzungumza. Na inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu mabaya tuyaache na mema tuweze kuyafata. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tukiangalia tayari tuko hawa ambao walikuwa hawapati ponyo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani yake Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani. Shahra Ramadhana alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan ila akhir alaya. Huyo Mwenyezi Mungu anasema mwezi wa Ramadhani ndiyo ambao Mwenyezi Mungu unzila Qur'ani, ameiteremsha Qur'ani ndani yake, unzila fihi alquran, Mwenyezi Mungu ndani yake ameiteremsha hiyo Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ikiwa imeteremshwa Qur'ani, tuitizame Qur'ani ni nini na tuitizame hii funga ama hii saumu ni nini. Huu mwezi wa mtukufu wa Ramadhani umekuja tueleza tufanye nini. Ina maana tufanye mambo hayo yanayotakiwa kufunga na kufata taratibu mbalimbali ili tuelekee kwenye uchamungu. Na waloambiwa ni waumini, hakuita gurupu la watu. Ina maana watakaofunga ni waumini na watakaopata siha ni waumini. Tusidanganyane, hakuna funga ya Mkristo. Maana wengine uideo
Sijui kuna mheshimiwa mmoja alipotaka kupata uhuru alifungishwa mpaka saa 8 akaambiwa sijui stahimili kidogo, hii si funga, huu ufisadi. Tunasema haikuwa funga, hakuna funga kwa Mkristo. Huyu Muislamu anaweza kukaa na njaa, sikwambii tena Mkristo kabisa. Funga inakuja kwa muumini. Muumini ndiyo atakayopata malipo ya funga, ndiye ambaye atakayepata faraja ya funga na vilivyokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na vinginevyo ambavyo Mwenyezi Mungu anatoa kwa ziada. Je, tuangalie sasa. Tuangalie sasa, Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Qur'ani nayo ni nini? Qur'ani nayo ni ponyo. Tizama sasa, mwezi wa Ramadhani unaleta siha, Qur'ani nayo ni ponyo. Je, tungekuwa tuna maradhi sisi? Tuulizane, tungelikuwa tuna maradhi? Tatizo mpaka leo tuna maradhi kwa sababu sisi tunaofunga hatujawa waumini. Ndio matatizo yenyewe. Sawa, eh? Mtu anafunga anafanya na mengineyo, anafunga anayafanya na mengineyo, na wengine anakuambia bwana usitushughulishe. Haya, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mungu ndo kasema ukafanya wema japo uliokuwa una mfano wa mdudu chungu, Mwenyezi Mungu atakuonyesha, na ukafanya ubaya vile vile wenye mfano kama huo, Mwenyezi Mungu atakuonyesha. Kwa hivyo mtu tena anafanya wema akiona kwamba sasa hivi kachoka, anafanya ubaya au anachanganyisha wema na ubaya. Tunasema iangalie aya kwanza, imeanza khaira, ndiyo makusudio. Halafu ikitokezea huyu mja akakengeuka, akakataa amri za Mungu, akafanya ubaya, na huo ubaya japo chembe ataukuta. Nitatoa mifano nyingine. Je, yawezekana mtu akasema hivi sasa nina njaa, nataka kula, awe mume wa mtu au mke wa mtu. Tuchukulie huyu mume amwendee mkewe, amwambie mke wangu, narudi kwenye shughuli zangu, nimechoka, nataka kula. Akaambiwa kama unataka kula chakula hicho hapo. Na hapo hapo aingize neno jingine, aambie lakini nataka kwenda chooni. Huyu mwanamke atamwambia kula kwanza au nenda chooni? Atamwambia nenda chooni kwanza. Sasa huyu afanye ubishi, aseme kula mbali na choo mbali bwana, mimi nakula na choo mbali. Akae hapo hapo awe anakula halafu huku anatoa kinyesi. Kama hataonekana mume huyu mwandazimu. Na wala hafanyi hivyo mtu. Lakini jambo la Mungu hufanya, anakuambia ukifanya wema utaukuta, ukifanya ubaya utaukuta. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Mwenyezi Mungu tueleze haraka, tunapotea, tunateketea. Wala talbisul haqa bil batil wa taktumul haqa wa antum ta'lamun. Anasema msichanganye haki na batili na mkaificha haki hali ya kuwa mnaelewa. Leo mtu anafanya shughuli alafu anapiga rusha roho. Anafanya shughuli alafu anapiga rusha roho. Talbisul haqa bil batil, watu wanachanganya mambo ya haki pamoja na batili. Tena sikwambii na mambo mengineyo mengineyo tele tu. Huwa tunapenda eti tuseme kwamba wema tutaukuta na ubaya utaukuta. We unaweza we kwenda kuonyeshwa ubaya we halafu ukaridhika we japo mdogo, unaweza we? Nani ataridhika kwa hilo? We fanya maskara nini? Ubaya mdogo mbele ya Mwenyezi Mungu ukaonyeshwe na adhabu yake, basi wala sio ndogo. Ukiambiwa adhabu ya chini hasa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi tungekuwa sisi tusingetenda dhambi, kwa sababu adhabu ya chini haitofanana na adhabu yoyote ya duniani. Fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ina maana hizo adhabu atakazotoa Mwenyezi Mungu za aina yoyote, hata kama utaisema hii ni adhabu ndogo, basi haiwezi kufanana na adhabu ya duniani, haiwezi kufanana kabisa. Na hata kama watu watapewa malipo mazuri, waingizwe ndani ya pepo, iwe thamani ya chini, mtu ambiwe wewe kwa mfano hapa ndani ya pepo, maana wengine hujide nitakwenda kaa japo deki. Wewe unamfanyia Mwenyezi Mungu mchezo we, unafanya Mwenyezi Mungu maskhara we, kuna pepo ya deki we. Kapande meli huko ya maendeleo deki huko.
Na kinyesi kikujie juu, lakini sio pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaisema ina deki. Pepo ya Mwenyezi Mungu haina deki. Ala, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina sifa, lakini hiyo daraja ya chini inaitwa daraja ya chini, haikuitwa deki kama mnavyofikiria. Maana deki ni kwa hala kubaya kubaya tu. Akina sie tena daraja la tatu tukipanda vyombo, maana sie kila pahala daraja la tatu, hospitali daraja la tatu, maana sie kila pahala daraja la tatu, sie kula chakula chetu daraja la tatu, mradi balaa tu. Uongo kweli jamani? Au kweli uongo? Mtakuwa mshanifahamu. Sie kila kitu daraja la tatu. Afya yetu unataka zile dawa zako daraja la tatu. Dawa ukaambiwa nenda dirishani, mara uambiwe hakuna, nenda pahala fulani, ukafika unazikuta bei tofauti, ile ghali ndo daraja la kwanza. Sasa unaambiwa hizi hapa 800, hizi hapa 1500, lakini zote jina moja na zote kazi yake moja. Hizi hapa 4000, hizi hapa 5000, mpaka dawa moja ile ile inafika hii hapa 15,000. Unasema nipe hiyo ya 500. Haya, hiyo ya 500 si daraja la chini kabisa. Haya, ponyo lake litakuwa kama lile ya 10,000. Mwenye kuponyesha Mungu, lakini inategemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka kwenye ponyo lake, kasema tutumie hizi dawa. Sasa na ile dawa ikiwa ina kiwango kizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huipa maelekezo ile dawa ikawa ponyo kwa yale maradhi, akaipa mwelekeo ile dawa ikawa ponyo kwa yale maradhi. Lakini dawa ikawa ina uhafifu uhafifu, hakuna jitihada zozote walizojitahidi. Hata ibada bwana, ikiwa mtu kama jitu vivu vivu tuliko hivi hivi, kweli itakuwa sawa na mtu ambaye amesimama imara katika ibada zake na kisomo chake kizuri, ametulia, na kuna jitu pumbavu pumbavu tu linajinga mbu tu kwenye ibada liko hivi, alafu kweli iwe sawa? Si kweli, si kweli, haiwezekani. Lazima Mwenyezi Mungu atapeleka kule kwa yule mtu aliyetulia, kisomo kizuri, ana qiraa mashallah, ametulia, hana wasiwasi, yuko kwa Mola wake. Pa huzuni anahuzunika, pa kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku akiwa ananyenyekea. Lakini jitu linamsujudia Mwenyezi Mungu liko hivi liko hivi linasujudia, ndio anamsujudia Allah huyo. Mara likokone lifanye kichwa hivi, lijisugue hivi, ndio apate hiyo sijda. Kwani kuna sijida ya kujisugua? Sikajitie mkaa kama una shida ya kujisugua, upate weusi, kajitie mkaa namna hiyo. Sasa mambo kama haya. Sasa tuangalie wale ambao wenye kukosa ponyo. Hawa wanasema sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wama hum bimuminin, na hao hawakuwa waumini wa kweli, ni waongo matapeli. Wanafunga kwa kumdanganya Mwenyezi Mungu, wanafunga kwa kuwadanganya waumini. Tizama Mwenyezi Mungu anavyo maneno ya hikma. Kwa nini pale hakusema yukhadiuna Allah walladhina amanu? Ndivyo alivyosema, lakini kwa nini asiseme yukhadiuna Allah wa rasul? Kwa nini? Kashaingia mtume hapa kwenye amanu, na mtume yupo ameamini, na yeye ndo huyo ndo alotufundisha hasa uko kuamini. Kwa hiyo hapa hakuna haja, Qur'ani inajitosheleza kwa kusema maneno kama haya, tayari mtume ameshaingia. Kwa hivyo yukhadiuna Allah walladhina amanu, wanamdanganya Mwenyezi Mungu na aloamini na mtume yumo. Wama hum bimuminin, na wala hao si waumini wa kweli, ni feki, waumini feki. Kwa sababu gani? Hao wana maradhi na wao wanataka ile shifau. Shifau iangalie sasa, tutaizungumza ambayo iliyoteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unakuta ni Qur'ani na siha, ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani, siha ponyo kwa ponyo imekutana Qur'ani na saumu. Sasa hawa fi qulubihim maradhu, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Kwa hiyo siha ama afya ama ponyo la Qur'ani hawatopata hawa, wamefungiwa. Wamefungiwa. Ndio maana unakuta unakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, wao wanakaa na njaa, kama shughuli zao wako tayari watapeli, kama askari anakula rushwa kama kawaida, kama daktari na yeye anakula rushwa kama kawaida, Mfanyakazi yoyote kusema uongo kwa wao ni jambo la kawaida. Mambo tele yanafanyika, mtu inakuwa ndiyo maisha yake yalivyo, kwa sababu fi qulubihim maradhu, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha. Tizama, kumbe kwa kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa wapone hawa. Mungu anasema fazadahumullahu maradha, hawa tunawazidishia maradhi, watakamatiwa ndani ya Ramadhani. Ndio mtu unakuta tayari muda wa kufutari umefika, anafutari kwa sigireti. Fazadahumullahu maradha. Yeye kaambiwa aletende, kakosa maji, akisikia tu Allahu akbar, Allahu akbar, sema hebu niletee sigireti zangu hapo. Na mwanamke naye yuko ndio anamtumikia Bwana, anapeleka sigireti. Nyote mafisadi, nyote nyote mafisadi. Unamwogopa mumeo wewe aache sigireti? Unamwogopa we? Mwambie bwana mkuu, mimi sigireti sileti. Mwambie hivyo hivyo, sileti sigireti. Ndio siku hizi umekuwa ustadhi, shekhe, unasoma. Basi hii si haramu hii. Inanipa damu nyingi, napata damu. Labda ufe. Damu gani utaipata kwa moshi wa sigireti wewe? Tuko wapi sisi wewe? Tuko wapi? Tunafanya nini sisi? Hali kama hii
tena mwanamke anajizuzua. Bwana hizi
tena anakwenda hujidai limit ndio akubonyea.
Kuna watu wanawatii waume zao wala sio katika toa. Ajabu.
Wewe unamtii kiumbe wewe? Unamtii kiumbe wewe? La taati makhluqi fi maasiyati khalqi, usiweze kumtii kiumbe bwana. Usifanye hivyo, usimtii kiumbe. Sije mkasema
kaja nigombanisha na mume wangu, ananipenda.
Anakupenda? Haya, ngojea basi. Lakini tunakupa mafundisho, usiweze kumtii mume kama huyu anakuambia niletee sigireti, au akajilia kujipindua,
mke wangu Ramadhani na imeishika,
akakunongoneza nongoneza, nipikie chai.
Na wewe ndio mume wangu hali yake mbaya.
Jitu zima linapikiwa chai, linaisubiri chai. Tena yeye anazungumza, watoto wasijakaiona Watoto wasijakaiona, Mnaona mapenzi,
hawaioni. hawaioni. Nitapika kwa jiko la tambi huku chumbani.
Mungu hayupo uko chumbani, Mungu hayupo, hakuoni wewe. Kwa hivyo kuna watu huwachemshia chemshia vichai waume zao, hujidewa wanawapenda.
Mume wangu hawezi, ana vidonda vya tumbo.
Kumbe ana fi qulubihim maradhu, ndani ya nyoyo zao katika wenye maradhi na mumeo yumo. Fazadahumullahu maradha, ndani ya nyoyo hizo basi Mwenyezi Mungu atazidisha magonjwa. Hao magonjwa yatazidi. Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu awazidishie magonjwa? Walahum adhabun alim bima kanu yakdhibun, hao watakuwa na adhabu kali, adhabu kali kwa yale ambayo
wenye kuyakadhibisha,
kwa yale ambayo walioyakanusha. Mtu anaambiwa wewe ulikwenda kwa akhera ukaona, anapewa mawaidha anasema ulikwenda wewe akhera ukaona, msitushughulishe nyewe. Mwanamke umemaliza hoja kwa mumeo, hey, mume wangu haifai we, mume wangu haifai. Ndio kwanza anatoka nje, shati kaeka begani, kitovu chote kiko hapa, mwanamume mzima huyo, jahili kama yeye hayupo, ananuka ng'ombe. Ye kila kati gari ya ng'ombe na yeye suruali kipande, kaptula bwana iko hapa. Huyo ndo mume wa mtu huyo. Na wewe una mwanamke kutwa uko darsa, mumeo ndo yuko katika hali hii,
unaridhika, unacheka. Tena unamwambia shemegi yako umemwona,
kitumbo hivi na kitungu kimetoka hivi,
ananuka ng'ombe, hana ibada, hana chochote,
hajui wakati wa kuwekewa sumini
wala mafuta mazuri, yeye yumo tu ananuka kupuu.
Mwitu na mwitu na yeye. Akija na baskeli yake imejaa makozi, anaona ndo ibada, hata kiswala hata kichochote. Na we
alhamdulillah, Mungu akuzidishie mume wangu we.
Leo umeniletea kuni, kesho Mwenyezi Mungu akupe milioni. Thubutu, thubutu, mashudu. Mashudu, jitu halitaki ibada, litatumwa hivyo hivyo. Watu wanaswali tarawehe, wanafutari, yeye wakati wa tarawehe ndo Mungu anampiga dafrau, ndo anakuja na makozi yake. Watu wanaswali tarawehe tena kijiso kibaya limekubuka, dunia inamtuma. Katoka mizizi humo kama kitanda cha kamba.
Mke wangu nimechoka, nione huruma. Uone huruma, adhabu hiyo unapewa kwa Mungu. Maisha nda huridhiki eti. Ibada hutaki chochote, huswali tarawih, huswali chochote. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanajikita kwenye ibada. Jana dume liko mwituni halina swala, halina chochote. Watu wanaingia kwenye madarasa, yeye hana chochote. Fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha. Hawana ponyo hawa. Hawana ponyo hawa. Tuko wapi jamani? Hawa hawana ponyo. Je, hawa au sie? Hapo ndo panapo majibu sasa. Watakuwa wao peke yao ama ndiyo sie wenyewe? Ukizingatia hususan ndo sisi wenyewe namna hiyo. Wanawake hawana tarawehe, wanawake biashara za urojo zimekuzuzueni, charahani kushona mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu sikukuu inakuja hiyo. Wewe sikukuu imekuja hiyo bwana we. Umeletewa sikukuu, kuna mambo mengi free humu. Wewe Ramadhani hujui kama ndani yake mna faraja na neema kubwa sana. Umeshughulika tuna charahani na kusuka makawa basi na vikofia. Mkipata pesa zangu, mkipata pesa zangu.
Umezipata ngapi? Hali yako hiyo hiyo. Umekaa kama papa wa kubanika. Hali yako hiyo hii. Ngapi ushapata pesa? Umejitia mpaka kwenye mikopo ya riba. Huna jambo ulilolifanya hata moja. Shungi unaweka kiraka. Una mpango gani wewe? Fanya maskara wewe. Hijabu yako ya kiraka. Lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si jambo la kusema eti bado sie. Sasa Mwenyezi Mungu ameteremsha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba huo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sia, halafu akaleta na Qur'ani nayo vile vile ndiyo ponyo kuu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qul jaa al-haqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayesema hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waambie kwamba imekuja haki, na siku zote ikija haki basi wallahi batili hata kama inang'ara huondoka safari kubwa sana, kama iliyopakiwa kwenye chombo, labda iwe haikusimama haki. Lakini haki ikisimama, batili inaondoka, inatafuta maskani, inatafuta sehemu tena, inajichimbia, wala kuonekana haionekani. Kwani batili inapoiona haki huwa ni yenye kujitenga. Na waambia wanunazili min alqur'ani ma huwa shifau wa rahmatun lilmu'minin, waambie tumeiteremsha Qur'ani kwamba iwe ponyo halafu iwe rehma. Tizama ponyo linopatikana kwenye Qur'ani, tizama siha inopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ponyo hilo liwe lipatikane kwa akina nani? Anasema shifau. Je, iwe nini? Ni ponyo wa rahma, na ndani yake iwe rehma. Na mwezi mtukufu hakuna rehma ndani yake. Hili kundi tulilonalo, kundi la nini hili? La rehma. Tizama Qur'ani na Ramadhani zinavyokwenda sawa sawa, habari zake. Ndo hapa ndo ushahidi kwamba kweli mwezi wa Ramadhani imeteremshwa Qur'ani. Kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani mna kumi la kwanza linaitwa kumi la rehma. Na Mwenyezi Mungu anasema wanunazili minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahma. Rehma imepatikana kwenye Qur'ani, rehma imo katika mwezi mtukufu wa rahma, wa Ramadhani. Je, hii rahma iko kwa nani? Lilmu'minina, kwa waumini tu peke yao. Na mwezi mtukufu uko kwa nani? Kwa waumini vile vile. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyamu. Tizama sasa, Qur'ani imekamata waumini na Ramadhani imekamata waumini. Atakayekosa cheo hichi, wala yazidu dhalimina illa khasara. Ndio nalikuta jitu limefunga kazi kwenda chooni likamwaga njugu mawe tu. Basi kwakata kwakata, wala yazidu dhalimina ila khasara. Basi anakwenda darasani anasinzia darasa yake Ramadhani mpaka Ramadhani. Akiona mwezi 25 kuna watu huenda kupaka hina kabisa. Akiulizwa nini ya sikukuu hiyo, mume hana hina ya nini? Wewe usifanye vituko wewe. Wewe usifanye viroja wewe.
We mwanamke we unatafuta hatari we. Kwani hatari mpaka we unataka kukata njia tu utizame gari haiji, hakuna gari. We mwanamke mjane unopaka hina, we unatafuta balawe. Unatafuta balawe. Tena unaitafuta accident. Tunakueleza we mwanamke mjane, mapiko ya nini we? Kama si fisadi we. Piko ya nini we mume huna? Ala. Mnajitia wehu. Mnajitoa fahamu eh? We mume huna piko ya nini? Nyusi ushazitoa. Uso umekaa kama karatasi. We unafanya maskhara na Mungu wewe eh? Virangi vya midomo. Na hii si mpaka labda nini tu, tunasema mpaka wakeza watu rangi za midomo haramu, mnakwenda nazo vya ofisini huko. Ndio hao wasoponya ponyo hawapati hao. Ramadhani yote hii wengine ofisini na virangi vya midomo. Anasema maana bosi wangu hapendi uchafu.
Ala, na alokuambia nani we kama urembo kwa bosi wako? Rangi za mdomo nani kakwambia we? Ndio atakapokupenda Ramadhani hii
ubaki he bosi wewe ndio unankonyeza,
akufanyie nini? Na umemtilia rangi. Ndio ushamtilia rangi. Na kitizama virangi vipo, vipiko mwezi wa Ramadhani huu. Na mabosi ila yao basi tunawaambia kweli, kuna wanaume ila yao wana mabalaa, wakipewa nyadhifa kubwa kubwa hawataki mtumishi mwingine isipokuwa mwanamke. Na wanaume wapo, si kama labda kuna dhiki Tena wanawake wanakaa kwa muda,
basi anasema nichague. anasema huyu keshachoka na mie huyu,
kumbe na yeye washachoshana, maana kashafanya anayotaka mpaka shamaliza,
mleteni mwingine.
Au pengine awe mwanamke huyo anajihifadhi, yuko madhubuti hata kimchezo.
Mmeniletea mtu aje nitolea mawaidha,
mimi nataka afanye kazi huku, mnaniletea mtu aje nitolea mawaidha. Mijitu migumu hii, roho ngumu kweli kweli. Wala yazidu dhalimina ila khasara.
Mnaniletea mtu aje nitolee mawaidha humu.
Maana hawa mabosi wengine huwa hawataki mawaidha hawa. Na ndo wengi tunakwambieni, ndo wengi mabosi wengi makazini humo hamtaki mawaidha, pamoja na waheshimiwa. Hawataki chochote, wanataka wale makuku tu mpaka yanatia ubovu.
Yanatia ubovu. Jitu lisokwisha
safari, mara leo limekwenda wapi kutibiwa, mara leo limekwenda kwa... Hutaki eti tiba wewe, umeikataa shifa we. Wa rahma lil mu'minina wala yazidu dhalimina ila khasara. Ndio anukukuta hayo sasa. Mapesa chungu mzima unaiba kazini na stili hunenepi wala umo tu. Tuko wapi? Hatari hii. Pamoja na kujitia katika vikundi mbalimbali, kuna uzushi sasa hivi. Tunasema hamponi watu kama nyie, maradhi hayo yenu hamtopona. Mtasoma Qur'ani hamponi, mtafunga Ramadhani hamponi, kwa sababu fi qulubihim maradhu, ndani ya nyoyo zenu kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha, Mwenyezi Mungu anazidisha magonjwa. Ndio kwanza sasa hivi kuna mipango mizima ya wanawake kufanya mazoezi. Wachimbo wakubwa nye, mazoezi hayo kakutumeni nani? Yamekushinda mazoezi ya ndani kwako, utaweza mazoezi ya nje? Anakuita mume unakimbia.
Sasa hivi Abdalla analia.
Abdalla analia, peleka mambo ya watu we. Abdalla analia ni? Halafu ujejitia treki
huko.
Na we mwanamume unamruhusu mkeo wewe, mimi nakwambia we bwana, pepo huipati we. Unamruhusu mkeo ende mazoezi, pepo hakuna kwa mtu asowivu na mkewe. Kavaa kibukta au kijezi, na jana dume liko linaitwa kocha, lina kwachua kwachua liko huku. Fanya maskhara nini wewe? Saa hizi mtu ujide
kujitia
halafu ya kija mambo anaingia. Tunasema wanawake wa Kiislamu mnojitia kwenye mazoezi, si mazoezi halali. Mtume amefanya mazoezi na Bibi Aisha, lakini haukuwa uchimbo kama huo.
Yumo ndani.
Hata wewe unaweza ukafanya ndani, ukatiliwa vyuma mle, ukaona beba vyuma na mumeo, mnazunguka zunguka, lakini huwezi kukosha vyombo, umeviacha, umekwenda kwenye mazoezi nje, vyombo vimeng'ang'ana vyeusi. Mazoezi madogo hayo, mbona hukuyafanya hayo?
Unajitia kwenda mazoezi
eti ambwana nenepa. Unanenepa wewe kwa kupenda dunia tu. Hebu kaa ufikirie mauti kama utanenepa kiasi hicho. Kaa ufikirie dhulma ulizozifanya.
Na watoto wengine wala si wa mumeo, ukasingizia wa mumeo. Kaa ufikirie na unakokwenda utizame.
Pua yako wewe, pua yako, kumbe wala si wake.
Unambambikia tu. Unambambikia bambikia tu, wala si wa kwake.
Wa kwako kwa huyo.
Utakwenda jibu kwa Mungu. Fanya maskhara nini? Ungefanya mazoezi ya toba kwanza ukarejea kwa Mwenyezi Mungu. Haya ndo mazoezi. Hebu turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkiambiwa oh, bwana yule akija anatunyamba kweli kweli. Mbona mkiambiwa manyimbo huko mnafurahi?
Ananikokota, ananibeba, sijui ananitoa magozi. Tena na njino hivi. Nakwambia nyimbo nzuri hiyo. Na kaipatia hasa wakati wake. Waambie wambea.
Mbea weye. Ulioacha dini ukafata dunia. Nani mbea? Kwa hiyo mpaka hapo tumeangalia jinsi gani athari kwamba sisi hatuponyi, hatupati ponyo lililokuwemo ndani ya Qur'ani pamoja na siha ambayo inapatikana. Hapa nitagawa kidogo tuingie kwa yule jamaa ambaye mkorofi maluni, adui yetu Iblis maluni laanatullah. Tusemeni laanatullah. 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 Laanatullah.
Namna hiyo fungu kubwa sana linapatikana hususan mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukifanya suna inakuwa faradhi, na ukifanya jambo la faradhi mara 70.
Laanatullah. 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 Ibilisi maluni. Sasa ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, leo inshallah kwa muda huu nitazidi kuongezea katika kugogotezea masuala yetu mazima ya dini yetu yenye makatazo na maamrisho. Maana kuna dini nyingine hazina makatazo wala maamrisho, dini zisizojulikana hizo zimo kwenye ufisadi tu. Makatazo yake sio, maamrisho yake sio, ndio maana hazina makatazo wala maamrisho. Dini yetu peke yake Uislamu ndio dini ya haki na ndiyo yenye makatazo na halafu ndani yake ina maamrisho. Sasa leo tumefikia hali kwamba kila mmoja anaelewa kwamba kusengenya ni dhambi. Alhamdulillah, wachache wasiojua hivyo, lakini naona mtandao huu umejulikana hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kusengenya vibaya na miezi mengine, lakini wengine hujua kwa mwezi mtukufu tu wa Ramadhani.
Jamani, tusisengenye hivyo. Lakini tutasikia, lakini haya tutakuja zungumza tukishafutari. Ala,
Mwenyezi Mungu amesema usiku ni kama nilivyozungumza kule, usiku wa Ramadhani nao ni vile vile ni mwezi mtukufu wa Ramadhani vile vile. Uhila lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa kuwaendea wake zenu katika mwezi wa siyam, mwezi wa saumu Ramadhani. Kwa sababu gani? Uhila lakum, hawa wake zenu mlikuwa mchana tunakuzuieni, lakini usiku basi tunakuruhusuni. Na wenzetu walivyokuwa wacha Mungu walikuwa wanaogopa mpaka usiku, ndio maana ikaletwa habari hii. Mpaka usiku ni halali. Huna libasu lakum wa antum libasu lahunna, hawa wanawake ni nguo kwenu nyinyi, wanaume tunakuelezeni, na wanawake tunakwambieni hawa wanaume ni nguo kwenu nyinyi. Kwa hiyo tunapata ndoa ni sehemu moja ya stara. Ndoa ni stara na imefananizwa katika mifano mbalimbali kwamba ndoa ni sehemu ya stara, ndoa ni nusu ya dini, ikazungumzwa mambo mengi kabisa. Je, leo, maana hapa kabla sijaingia kwa Bilisi nizungumze, je, leo uko tayari mwanamke wewe, wakati Mwenyezi Mungu anasema uhila lakum lailata siyam, mmefaradhishiwa ni halali kwenu nyinyi mchana kumwendea mtu mkewe, si jambo linalotakiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini usiku ni halali.
Imekosekana futari, kaja mume akuhitaji wewe, utamuona mwandazimu?
Utamwona mwandazimu? Utaweza? Kama umepata siha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na Qur'ani kwako wewe ni ponyo, anakuja mume, mke wangu bwana, futari maji
halafu tukutane.
Lakini ukisikia mwanamke anaambia futari maji alafu tukutane, una wazimu bwana wewe, kijua kikali hichi na balaa hii na njaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, halafu na mie uje juu hapa huwahi, basi ujue hilo fisadi hilo. Hilo fisadi hilo. Hilo fisadi. Halafu linakuja kutoa macho. Ramadhani yote nimekupikia futari, nimekufanyia nini? Hata kikanga. Kikanga pia kinakushinda.
Tunawaambia wanawake wanaoleta gagaziko ndani ya majumba, ugomvi eti kwa sababu hajakatiwa kanga. Lakini wewe kumtumikia mume umepata fadhila kubwa sana. Na tunawaambia wale wanaume ambao mabakhili kabisa, hawaioni jitihada ya wake zao. Kuna wanawake wana jitihada kweli kweli, hodari, amuone mume anampokea, amuone mume yuko katika hali mbaya, anamwacha mtoto anamshughulikia mume. Akikaa mume anakula, basi japo kama mwanamke kashakula, hukaa naye pale akadofyoa dofyoa hivi, anamtolea mwiba. Haya ndo mapenzi bwana, mwiba ule uko japo wadagaa, utamwona mwanamke alhamdulillah, mashallah, mpaka inafika anajitoga kwa mwiba ule anamtolea mumewe, anajitoga. Mume wangu nimejitoga.
Tena mume hata pole namshinda. Unajua wakati mwingine ndani ya mambo ya ndoa kuna mambo kama ya utoto. Ha, pole eh? Basi na yule anakuwa anaona raha. Lakini umejitoga, si kwa umbea wako, kwani nimekuambia unitolee miba mimi? Mimi siku zote hapa mimi na haraka saa hizi, umekuja hapa unanizonga tena nitolea miba. Hebu ondoka ondoka ondoka.
Halijui kupendwa maskini. Hana lake jambo. Kwa hivyo anajua hapa akija mwenziwe viasumini na nini na nini na nini,
bwana anang'ara na nini, vipasi kidogo namna hiyo, bwana anatoka anachekiwa kwanza.
Mtu anachekiwa utafikiri gari bwana, ndio. Hawajapata raha waume zetu bwana, baadhi yao wanotoka tu wakakupuka tu. Viatu japo vya yebo yebo mwanamke anavichukua anavikosha.
Vya yebo yebo, viatu vya mume wangu hivi. Anavisugua raha kwa sabuni kwichi kwichi ya shilingi 100 tu. Kwichi kwichi kwichi.
Vikivaa angalau kidogo yebo yebo bwana kidogo hivyo hivyo.
Sio tena nishavisafisha ushantilia tena tope. Siyawezi,
uyawezi kaa pembeni, wanakuja njiani anayaweza. Utatoa macho kama matunguli. Upo tu. Tuko wapi? Tunafanya nini? Tunakwenda wapi? Enyi waumini wenzangu, tukumbukeni neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa tayari inshallah. Tutakuwa tayari inshallah. Tutakuwa tayari inshallah. Mwenyezi Mungu, shuhudia kwamba sisi tunazitaka neema zako, na shuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumekubali neema hizo, na Mwenyezi Mungu tuthibitishie tuweze kutekeleza katika njia ya haki. Tulinde ya Rabbi, wewe ndo mlinzi ambaye unaolinda waja. Ya Rabbi, wewe ndo unaofanya kila jambo lisilowezekana kwako wewe ya Rabbi. Ukitaka liwezekane litawezekana kwako wewe ya Rabbi. Ukiamua hili basi hakuna ambaye atatia mkono wake likawezekana. Wewe ndiye Mola wetu ya Rabbi. Tunakuomba tuongoze katika njia ya haki, tupate kizazi kizuri kisicho mashaka. Maana leo kizazi ndo balaa. Kuna wengine watoto wanakula unga humu, wengine wana manywele makubwa kama kikapu cha sadaka, wanajiita Bob Marley, sijui wanamuiga Bob Marley, wanaita jaa. Wewe sio jaa, wewe njaa bwana, na sijui utashiba lini. Eti inafika muda mtu anatii sheria ya kiumbe. Mtoto anakwambia mimi sili nyama. Huli nyama kwa nini?
Kwa sababu ujaa hauruhusu mimi nile nyama.
Wewe umehalalishiwa kula nyama, mtoto wa Kiislamu hutaki kula nyama eti kwa sababu jaa. Basi tunakwambia na mzigo wako wa manywele, ukaja ukamwelekea Mwenyezi Mungu, itakuwa ndiyo nafasi ya kufungua manywele yako hayo kupelekwa motoni. Na wewe mwanamke, wewe nywele uliobadilisha wewe, uliotia dawa na masaluni siku hizi ya kipumbavu. Tunapita katika njia moja hiyo Kwerekwe juzi, wallahi nilikuta saluni hizo ambazo wanawake wanafanya kazi, wanawanyoa nywele wanaume pamoja na ndevu. Sijui kama na vingine hawanyoi. Kwa walivyo na nilivyoona hali zao, na pengine kavaa kifulana mpaka humu Ramadhani yote hii. Na hao serikali wallahi tunawaambia mambo kama yale watufungie, hatuyataki, yanasababisha uhuni na umalaya. Halafu wewe tunataka kupambana na ukimwi, si mngepambana na haya maasi kwanza? Kwani ukimwi unaletwa kwa shindikizo gani?
Haya maasi, madanguro, pombe, mabaa, haya yanaleta ukimwi haya, pamoja na waimbaji wanaoimba hawa nyimbo mbalimbali za kihuni na kanda ambazo zinaonyesha michezo ya Nigeria hiyo ya mapenzi, michezo hapo ya Dar es Salaam ya mapenzi. Ramadhani yote watu wanatazama michezo ya mapenzi.
Alafu sijafungua, nilikuwa napoteza time.
Imepotea time na saumu imepotea. Wengine majumbani mwao zinaletwa na waume zao. Mtamkuta mtu anapiga miuzi tu, na yeye tena anatetemeka, mwanamke anatetemeka, bwana kaingia.
Na sijui anaroga huyu, unajiroga mwenyewe na ufisadi wako wala hakurogi. Unajiroga mwenyewe, umependa pasipotaka kupendwa na ushakufa huko, hujitambui. Ukimuona kwa kuatia na gari, ana Mazda, oh, ana BMW,
ana Mazda na BMW, sijui chooni hendi kwenda chooni na makutu yakanuka.
Tafuta kuleta mashaka tu bwana.
Tuko wapi? Tunafanya nini? Tena imekuwa tena anakuja na michezo kama hiyo, unashindwa hata kumwambia
mume wangu hiyo michezo inaharibu maadili, watoto wanaharibika.
Wako wapi?
Na yeye anakaa kitaka pale tena,
eti ndio wazungu. Nyie tunakwambieni wa vyungu na mtakumbana na moto chungu mwenziwe moto wa vyungu, nyie mtakumbana na moto. Wazungu gani nyie? Mama zangu ni wapendwa wa Kiislamu na ndugu zangu wote wa jumla, kwa kweli tuna mtihani. Sasa mtu anaweza kusema unajua haya yote kwa sababu ya Ibilisi. Maana mtu akiambiwa acha sigareti anasema Ibilisi kanshika, acha zinaa Ibilisi kanshika. Na Mwenyezi Mungu ametufanyia jambo. Haya jambo gani? Aliyoyafanya Mungu yote halali, aliyoyafanya yote Mungu halali. Hata kama atatuambia kwamba haya ni mabaya, ameyaleta kwa majaribio, lakini ufanyaji wake Mwenyezi Mungu ayafanya kwa uhalali. Hakukosea Mwenyezi Mungu kumuumba Ibilisi. Laanatullah, laanatullah. Hajakosea Mwenyezi Mungu kumuumba Ibilisi, hajakosea. Kwa nini? Ibilisi ni interview. Interview Ibilisi ni katika hali ya mtihani, na Mwenyezi Mungu anataka kuwajua wepi wa kwake. Sasa mtu inafika pahala anasema Mwenyezi Mungu angekuwa hakumleta Ibilisi tungefanya mengi si. Haya, dalili zipo. Kama wewe kweli kwa kuondoka Ibilisi utafanya mengi. Leo nitazungumza nyakati ambazo Ibilisi anaondoka, wewe na mimi tunafanya nini? Na anakuwa hayupo kabisa. Tunachukua hatua gani? Tunajilinda vipi na huyu Ibilisi? Na Mwenyezi Mungu amlete Ibilisi, asilete silaha. Silaha Qur'ani, silaha mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, silaha kusimama katika dini. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu tutamjalia upenyo, njia nzuri yenye usafi, mambo yake kutengenea, makharaja, mambo yake vizuri tu. Isitoshe Mwenyezi Mungu hii makharaja ilikuwa ishatosha, lakini watu wako katika wasiwasi wa riziki. Wengine huogopa kumcha Mungu kwa sababu ya riziki. Wayarzuquhu min haythu la yahtasibu, na Mwenyezi Mungu anasema tutamruzuku pasi na kutarajia. Hapana idadi maalum ya hisabu kwa kuruzukiwa yeye huyu mchaji Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie hayo. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yoyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu hana majuto wala hajuti. Ukiliona jitu limefanya jambo, ukimsikia mtu
najuta kuolewa na mume huyu,
hapo alipomchagua basi ilikuwa amemchagua kwa kumpenda na pesa zake, au kwa kuwa labda kibamsa, tuko pamoja eh? Au pengine kwa kuwa ana nywele zile ndo hizo, msije mkaniona nimeruka, nataka kuizungumzia hiyo saluni, ndo nakuja kidogo kidogo. Au ana nywele vile vidogo vidogo, au vinonyolewa huko saluni, hizo saluni hizo zilokuwekwa hapo Mwanakwerekwe. Napita juzi, mtoto sijui kama Muislamu au vipi, mtoto wa kiume kaikwa kwenye kiti kwenye hilo saluni,
kaikwa kwenye kiti, kashakatwa zile nywele na mwanamke ambaye kavaa kifulana cha kawoshi, maziwa yanaonekana Ramadhani. Basi alipomaliza yule bwana Akakundutwa kundutwa hivi kwa mkono ule wa mwanamke, anafutwa futwa hivi,
sio kwa taula, mkono mzima hivi,
zinagusana ngozi ya mwanamke na mwanamume, tena bila dharura yote. Anamgusa hivi, anamgusa hivi, halafu akamfikicha hivi kama paka. Jamaa liko hivi linatoa macho, wallahi namuona na Ramadhani hii na mimi hapa niko msikitini.
Jamaa katulia, anatoa macho kama paka, anachezewa masikio hivi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwanamke mkataji nywele.
Nikasema tuna mpango hapa, tumekwisha. Tumekwisha.
Hizi ni njama za matawaghuti. Angalia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa hivi wanawake wanapokwenda uchi kwa makusudi, ukipanda ndani ya madaladala, mijana jike ambayo imetumwa na kanisa
inakwenda uchi. Tutajikaza, tuleni halali, tusisengenye, tusifanye hivi.
Matokezo yake tunajitahidi, lakini
tunakuja pitwa katika mambo ya mazingira. Usije ukatoka nje ukasema nakwenda mjini, umeteketea. Ramadhani haipo ukizubaa. Ukizubaa Ramadhani haipo.
Sasa haya yote hivi sasa hivi yanakuja juu kwa sababu ya uzembe wetu na kuwa na hofu ya kuogopa viumbe, na wengine kuzilinda hizi shari, hususan waheshimiwa wanalinda mambo kama haya,
wasibughudhiwe, wasitengwe, nchi ya amani na utulivu, wasibughudhiwe hawa.
Wewe mtu anamuasi Mwenyezi Mungu, analeta shari, ukimwi, mabalaa, kila siku wagonjwa wanaongezeka mahospitalini, maradhi yanaongezeka, taifa linapata tabu kwa hawa. Leo wanasema watu watunzwe,
wasibughudhiwe, wasinyanyaswe. Tena mtu kifua kipana, wasinyanyaswe hao. Tuone mtu awanyanyase hao, wana haki zao hao.
Basi utakwenda zitoa na kwa Mungu hizo haki zao. Tunakwambia kama ni mheshimiwa au kama nani, tunakueleza utakwenda zitoa we haki zao kwa Mungu hao. Si unatetea we maovu we? Wewe unatetea maovu wewe, eh? Umepata nafasi wewe, eh?
Zanzibar bila mifuko ya plastiki inawezekana,
lakini bila kondom hapawezekani. Bila mabana madanguro haiwezekani. Wendaji uchi wakiondoka hapa hatuwezi kuishi hapa.
Basi tu. Halafu hawa anakuja mtu, nipeni nichagueni mie.
Tukuchague wewe tupate kuzidi kutufisidi, eh? Hayo unayoyaleta bado madogo, eh? Si kazi yako kutia saini kwenye mabaa tu eh? Unafanya nini? Mambo ya machaka machaka hawa wanachangia. Mwenyezi Mungu asemi uongo bwana, anasema wakadhalika ja'alna fi kulli qaryati akabira mujrimiha, ndivyo tulivyopelekea mtihani kwa kila kijiji, nchi, taifa lino viongozi wao, akabira mujrimiha, wale viongozi ndio waovu na wanoleta maovu.
Haya mambo yako wazi, Qur'ani inasema hivi.
Liyamkuru fiha, na wanafanya vituko wao ndio wanafanya vituko hapo. Watawaleta watu mbalimbali wakifanya jambo, halafu tena tunafutarisha. Unamfutarisha nani? Nani anataka futari yako? Kula mwenyewe. Kula mwenyewe futari yako. Wewe unafanya ufisadi alafu tuje kula futari kwako wewe? Kula mwenyewe. Wama yamkuruna illa bianfusihim wama yashurun. Anasema hawafanyi vituko isipokuwa wanazifanyia nafsi zao, lakini wenyewe hawajijui maskini. Ndio hao wamo tu wanahemkwa. Lakini sio viongozi wote, wengine mashallah wamepata nafasi wanazitumikia vizuri kwa dini yao na kutetea Uislamu wao. Takbir Allah, takbir, Allahu akbar.
Shukrani lazima iwepo bwana. Alhamdulillah. Kuna wapo bwana vigogo madhubuti,
pesa zao wanatoa kwa ajili ya Allah. Ramadhani hii wanasaidia watu kwa nyoyo safi. Kuna wengine wabunge washakimbia majimbo mu, watu hawana hata ile futari wanawakimbia, na anaweza kuwalisha hata watu wanne watano kwa siku kwa kesi chochote si lolote. Kakimbia kenda jenga huko, anakuja doya kura tu.
Usiwafanyie watu uhuni bwana, usiwafanyie watu uhuni. Rejea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah.
Sasa kama kusema uongo ni vibaya mwezi ya kawaida au mwezi wa Ramadhani, sasa kabla hatujamzungumza huyo ibilisi, tunatoa mafundisho. Leo tutazungumza kusema uongo halali.
Wataona huyu bwana kashachanganyikiwa.
Sijachanganyikiwa. Kuna mambo huwa halali. Mwenyezi Mungu anasema wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, kila kitu tumeviumbia viwili viwili ili mpate mkumbuke. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama kakataza kusengenya katika miezi yote, basi Mwenyezi Mungu ameleta nafasi nyingine ya kusengenya ipo. Kama mtu ndo bwabwaje hajiwezi, basi ipo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqulu khair au liyasmut. Kama mtu amemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi azungumze ya kheri au anyamaze. Sasa ikiwa kunyamaza hawezi, afanye nini? Maana ndo kashafungwa, au anyamaze, lakini kazoea kusengenya, afanye nini? Lipo la kufanya. Leo tunatoa kibali cha kusengenya, twende mbio tu, tunafundishwa humo ndani ya dini. Kibali cha kusengenya kipo. Natoa na kibali cha wizi. Baada ya wizi uliokuwa haramu, sasa kuna wizi halali pia, wizi upo. Nitazungumza vyote. Wizi upo. Natoa na kibali chengine, tumekatazwa tusiseme uongo. Kusema uongo kupo. Kupo kusema uongo kwa haramu na kuko kusema uongo kwa halali. Mambo mangapi hayo nimeyataja? Matatu, na nitaelezea leo kwa wale wapenda baraza wasioweza kujizuia. Mkisema katika usengenyaji ili mpate thawabu, na sie tupate thawabu sote kama tunataka kusengenya. Tutaweza kusengenya huko? Tutapata thawabu hapo? Tutaweza? Inasemekana tufanye nini ili tusengenye tupate thawabu? Tumseme Ibilisi. Kumsema Ibilisi basi unapata thawabu kweli kweli kuliko kumtaja kiumbe mwingine yoyote kwa kumsengenya. Lakini ukimsengenya Ibilisi unapata thawabu. Tuko pamoja eh? Kumsengenya Ibilisi unapata thawabu.